Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.
Round number one.
Hakika ule usiku mkubwa ambao ulikuwa ukisubiriwa wa dozi kubwa ndio huu hapa, Twaha Kiduku dhidi ya Velem ambaye anaambiwa kwamba hii ni kuna kipindi alihitajika hapo wakati amecheza mapambano manne tu, lakini mambo yakawa wakasema hapana, tulihitaji hilo pambano kwa wakati huu, lakini safari hiyo wakakubali kwamba aje kucheza dhidi ya Twaha Kiduku. Angalia jab yake, yani stiff jab hiyo ambayo inaonyesha ina power.
Yes, anaonekana kuwa na jab ambayo ina nguvu, na ukiangalia ameanza na jab downstairs, jab kwenye tumbo, jab juu kwenye kichwa, jab kwenye tumbo, jab juu kwenye kichwa. So tayari ameanza kukuonyesha ni bondia wa aina gani. Ni outboxer zaidi kwa jinsi ambavyo ana control hiyo distance kati yake na Twaha Kiduku akitumia jab yake chini na tumbo, I mean chini na juu, akipiga chini anapanda juu, akipiga chini anapanda juu.
Hakika na hii ni misingi mizuri, akikaa kwa muda mrefu zaidi kwenye amateur, na alitueleza mwenyewe kwamba zaidi ya mapambano 200 ambayo amecheza.
Amateur boxing, yes. Na moja kati ya mtihani ambao unauona kwa Twaha Kiduku kwenye hii fight utakuwa ni kudefend hii jab na kuingia ndani, kwa sababu akisema akubali kuwekwa mbali kama hivi itakuwa ni faida kwa Asemale Velem, kwa sababu yeye ni mrefu, ana reach advantage dhidi ya Twaha Kiduku. Kwa hiyo Twaha ili ashinde hii fight lazima haitoe fight nje, aingize ndani, amforce Asemale wachezee karibu sana na kubadilishana ngumi, otherwise utakuwa ni mzito, ni usiku mzito kwa Twaha Kiduku kwa sababu ya hiki ambacho nimeona kwa sekunde chache kutoka kwa Asemale Velem.
Hakika na ametoka kupambana na bondia wa aina yake Alex Kabango ambaye pia alishawahi kupigana pia kucheza na Twaha hapa na kushinda pambano hilo, lakini kwa kiasi kikubwa kama unavyomuona ana utulivu mkubwa, na tulisema kwamba Velem mmoja kati ya kitu ambacho alikisema kwamba atakuja kubox, ataonesha ni kwa kiasi gani hasa yeye ana kiwango bora, lakini utulivu wa Twaha mara zote huwa unamnufaisha, unampa faida kwa kusoma mchezo na baadaye ana uwezo wa kubadilika.
Yes, na hiki ambacho anafanya Asemale Velem ndicho ambacho mabondia wanafundishwa kwenye amateur boxing. Kwenye amateur boxing mara nyingi msingi ni kufanya boxing, kufanya boxing.
Haya, Asemale Velem bado anaendelea kuitumia jabu yake vizuri, anabadilisha kama upande, anaweza kupiga double jab, triple jab, na right yake anaiweka kwenye eneo la kulinda uso wake. Ana spidi nzuri sana hiyo hapo,
Na stiff jab ni jab ambayo ina nguvu sana, ambayo unaona kabisa ikiwa landed na unaifeel kabisa imetua.
kama Twaha sasa naye ameanza kumsogelea karibu zaidi ili asiwe anapambana na ile jabu ambayo amekuwa akiitumia Velem. Tazama raundi ya kwanza tu hii hapa, lakini tayari ufundi umeonekana. Kama nilivyokuambia, Twaha atamweka karibu zaidi ili aweze kupiga.
Naam, so far ngumi pekee ya hatari ambayo nimeiona kwa Asemale ni jab yake. Ndio msingi wa fighting yake, yani ni jab. Jab ambayo ina force au ilikuwa kimforce Twaha Kiduku kukaa nje muda mwingi mwa raundi ya kwanza.
Ni mzuri pia kwenye knockout, kwenye mapambano sita matatu akishinda kwa knockout, ni takwimu au uwiano mzuri
Asilimia 50, knockout ratio 50% ambayo sio mbaya. Knockout tatu katika fight sita si mbaya.
na hajapoteza pambano lolote. Haya, na anatembea, ukimwangalia si bondia ambaye anakaa sehemu moja.
Yes, akipiga jab yake anapiga kwa move. Na apige jab moja, anapiga triple, I mean it's double triple jab ili kumlimit Twaha aendelee kukaa nje.
Je, utafanikiwa hilo kwa muda gani hasa, au Twaha atategua huo mtego? Angalia Twaha hapa hawezi kutumia jab kwa namna yote ile, kwa sababu mkono wake ni mfupi, ni lazima aingie ndani. Kama hivyo amlazimishe.
Yes. Na akiingia ndani lazima aanzie chini kwenye tumbo.
Alijaribu kumweka kwenye kona na Velem alijua kwamba tayari nipo kwenye kona hapa, kinachofuata ni timing nzuri, ama kutoka ama kama kile alichokifanya.
Yeah.
Haya, kwa namna kuna namna yote ile ya kuweza kuicounter hiyo jab ya Velem.
Yes, ziko namna za kuidefend ama kuzuia jab, either uslip au dodge uingie ndani. Ukiingia ndani make sure unakaa humo ndani hautoki nje, na ukiwa ndani unacheza tumbo kwanza la mpinzani wako, unaanzia chini unapanda juu.
So mtihani wa kwanza wa Twaha ni kuislip hiyo jab, kupisha hiyo jab, then kuingia ndani kwa nguvu.
Faida ambayo aliipata Velem ni pamoja na kwamba yeye anamfahamu zaidi Twaha Kiduku kwa sababu mapambano yake mengi aliyatazama kupitia YouTube, lakini huyu mapambano yake yalikuwa hayaonekani. Predator anasema tutakutana huko huko ulingoni na hawafanyi bahati mbaya, kwa makusudi kabisa.
Yep. Umeona amekuwa akipiga sana jab kwenye tumbo, jab to the body, anapanda juu pia jab pia juu. So amekuwa kama hivi, na anafanya hivi kwa sababu ya kwanza kupunguza nishati ya Twaha Kiduku na kumfanya apunguze hizo movement za kumfukuza yeye.
Twaha Kiduku ni hatari zaidi kama hivyo, akisogea karibu, tazama, amemjaribu na akajaribu kumweka karibu zaidi, na Twaha mtego ambao anautafuta ni kumweka kwenye kona zaidi, ambapo kwenda kwa kuna urahisi, haendi mbali.
Yes. Kwa uwekezaji wa Asemale Velem, namna bora kwa Twaha kuweza kumkamata kirahisi ni kumforce aende kwenye kona au kwenye kamba.
Haya, Ismail Velem kati ya bondia ambao wanatajwa kwingine kwa pale Afrika Kusini kuja kuwa mabondia ambao ni hatari na bora kwenye uzito wake ni bondia nambari 2, na Twaha Kiduku hapa kwetu nyumbani Tanzania ni bondia nambari 1, ni hadhi ya nyota 2.
Plan ya Asemale Velem ni kumlazimisha Twaha akae nje tu. Na mlazimisha vipi? Kwa kutumia jab. Jab ambayo so far imekuwa ya mafanikio makubwa sana kwake yeye, kwa sababu amefanikiwa kumlazimisha Twaha akae kwenye distance ambayo anakuwa haipo comfortable sana kumkamata yeye.
Na ukiangalia Velem ni mrefu, lakini ukiangalia stance yake namna anavyoweka ni kama anadidimia kidogo, ili kuwa kama sawa na kimo cha Twaha.
Yes, ilikuwa kuwa kwenye level moja na target.
Inamsaidia kumbe kwenye kulenga sehemu sahihi.
Ya, unakuwa uko kwenye usawa na target.
Oh, kana right au ni kitu gani?
Ilikuwa ni left hook.
Na ana count kwa sababu ilikuwa
Ilikuwa ni left hook kali ambayo Asemale Velem aliconnect juu ya jab, alipiga jab ngine akaconnect na left, I mean na left hook yake ambayo ilimpeleka Twaha kwenye canvas.
na knockdown kwa Twaha Kiduku. Mfano wakati akienda pia shambulia na Velem anataka kuendelea hapo hapo, jaribu kuonesha huyu hapo akimweka hii sasa kutoa kwenye kona, akipiga lakini akitoka, angalia mchezo huo, huyu hapo. Utulivu unahitajika zaidi kwa pia kwa Twaha. Velem utulivu upo kwa asilimia karibia 90. Ukimwangalia utulivu wake kama amekuja kabisa na nini hasa anajua anachokifanya. Twaha nzuri hiyo left ambayo ameipiga, ametafuta tumbo lakini bado jab kwa kuicounter ile jab ya Velem, lakini mtihani mzito pia hiyo Twaha Kiduku. Mchezo huu pia anavutiwa nao sana, kama unakumbuka mchezo wake Twaha kama akiamua kufanya hivyo.
Yeah, of course huwa anapenda, ana uwezo pia wa kushindana, ana uwezo mkubwa wa kuchezea ndani hiyo inside fighting, lakini leo amekuwa limited kuifanya hiyo inside fighting kwa sababu ya namna ambavyo Asemale Velem amekuwa mzuri kwenye kuset na kucontrol distance. Anaset umbali na ana control vyema kwa kutumia jab yake na movement zake za footwork yake.
Footwork nzuri, lakini pia Twaha akijaribu kama ajaribu kukata pakati ile ambayo alikuwa anaitafuta, angalia. Lakini vile vile kama Twaha akimweka karibu zaidi Velem, gadi yake inaonekana ni ngumu sana.
Nice.
Nice sana kwa Twaha Kiduku.
Nice right there. Ilikuwa ni right nzuri ya Twaha Kiduku wakati wa
Na nilikuwa nasema hapo kwamba ukiangalia kwamba anajiacha sana Velem wakati anaenda kushambulia, akijiamini zaidi jabu yake. Kwa kama Twaha anaweza kuwa na spidi nzuri ya kufanya maamuzi ya haraka, inaweza kumsaidia.
yeah.
Haya, Twaha Kiduku dhidi ya Asemale Velem kutoka Afrika Kusini. Anaendelea kijana mdogo, kijana ambaye
Nice jab. Na moja kati ya mambo ambayo naona Twaha anaendelea kustruggle kuyafanya ni kudefend hii jab ya Asemale Velem ambayo imekuwa ikipenya na kuseti target.
kona ambao ndio Twaha anahitaji zaidi. Angalia, akihitaji kuingia zaidi ndani. Velem pia amekuwa mjanja, anaangalia ama kukumbatia ama angalia namna gani ya kutoka. Raundi ya tatu imekamilika. Raundi ya tatu imekamilika. Velem anatoka lakini kama anatikisa kichwa hivi. Ni raundi ambayo imekuwa ya maswali magumu bado kwa upande wa Twaha.
Yes, maswali yameendelea kuwa magumu kwa Twaha Kiduku kwa sababu na hiyo ndio ilikuwa knockdown. No. Yes.
Taangalia ni baada ya Twaha kwenda kushambulia na baada ya hapo akakutana nayo left hook moja.
Okay, ilikuwa ni counter left hook. Ilikuwa ni counter left hook ambayo Asmale Velem alipiga wakati ambao Twaha alipiga left hook kubwa, then Asmale Velem akai counter left hook kwa Twaha kwa left hook.
Huyu hapa Twaha anaenda
Ilikuwa ni left hook dhidi ya left hook. Lakini left hook ya Asmale Velem ndio ikatua kwenye target na kumpeleka chini Twaha kwenye kamba.
na ni rahisi zaidi kutua kutokana na uwezo urefu wa mikono yake. Na angalia namna ilikuwa ni rahisi tu kufanya kitu cha namna hiyo.
Yeah. Yeah.
Na mambo kama yanatokea pale ambapo bondia unaenda kushambulia, ni rahisi pia zaidi kupewa surprise kama ambavyo ameipata Twaha Kiduku na knockdown ya kwanza anaipata. Sasa round ya nne nini kitafanyika? Nini hasa ambacho amemwambia Power Iranda? Itakumbuka kwamba ni kati ya raundi 10. Huu ni siku ya dozi kubwa. Samuel Velem huyo, ama unaweza kumuita Predator. Obi nzuri kwa Twaha, jaribu kumdakishia hivi kama aje counter jab yake, lakini kama anamdanganya na right yake ni ya haraka zaidi. Velem unaweza kaangalia Aida ni haitoi mara nyingi, lakini akiitoa unaiona kwamba angalia anaitafutia kama uppercut.
Nice hapa. S hapa kati ya mkono wa nyuma ambayo iliishia njiani, ilelea.
Kwa bado anaendelea, anamtafuta kwenye kona na Velem anachokifanya kama anamkumbatia ili aendelee kutoka mbali.
Anatoka. Yaani kamkumbatia ili atoke kule sababu alikuwa kwenye kona. So kamkumbatia afu aanzishe tena mchakato wake wa kucheza kutokea mbali.
Mfano inabidi abadili plan kwa kiasi kikubwa.
Na ukiangalia anachojaribu kukifanya Asmale Velem ni kuileta fight katikati mwa ulingo, kwa sababu ukiwa katikati mwa ulingo unakuwa na space ya wewe kuweza kumlazimisha opponent wako akae mbali na kutumia jab yako. So akiwa kwenye kona kama hivi ndio nyakati nzuri kwa Twaha Kiduku kuweza kumkamata Asmale Velem.
Angalia kwenye kona imekuwa ni rahisi, lakini Velem kwenye kona ya kazi anayoifanya ni moja tu, anamsubiri akirusha, baada ya hapo akipokea anatoka au anamkumbatia.
Anatoka. Kwa sababu ukiwa unapigana na outboxers kama Asmale Velem, nyakati nzuri za kumkamata yeye ni yeye akiwa kwenye kamba, kwenye kona. Na ndio kitu ambacho pia Asmale amekuwa mjanja kukikataa. Akiwa kwenye kona au kwenye kamba amekuwa akitoka kwa haraka na kuileta fight katikati mwa ulingo.
Samuel Velem si mpole, ukimwangalia sura yake ni kama bwana mdogo tu, lakini kile ambacho anakifanya kwenye ulingo kuna maarifa makubwa. Kile anachokifanya kina ni kama kina malengo ndani yake.
Yeah.
Twaha anaendelea kuangalia namna gani ya kumdhibiti ili atume punch zile, lakini bado zimekuwa hazina target nzuri, bado hajaingia kwenye mfumo, unaweza kusema hivyo, kiasi kwamba Velem anakuwa anaondoka haraka haraka tu.
Anatoka. Yeah. Na ni kwa sababu pia tayari nimeona ni mzuri sana kwenye kusoma mikono ya opponent wake ikiwa inatoka. Ndio maana amekuwa mjanja sana kwenye kutoka kwa haraka.
Haya, bila shaka umefurahia, unaenjoy kuziona ngumi. Kaingia kwenye mfumo na Twaha Kiduku karusha combinations za kutosha, lakini zikiwa na athari kubwa sana, na na uhakika nice Twaha Kiduku kufanya. Na hii hapa inaweza kuwa ni hatari vile vile, kwa sababu akumbuke ile counter ambayo alikutana nayo mara ya kwanza. Kwa Twaha vile vile anatakiwa kuwa makini wakati anapeleka makombora yake. Raundi ya nne imekamilika. Twaha Kiduku analazimisha, wanamlazimisha Velem hata kumtoa kisaikolojia pia au kumgusa na punch ambayo itakuwa na athari na kumpunguza makali yake,
No, alijofanikiwa Twaha ni kumforce mara kadhaa kumpeleka Asmale Velem kwenye kamba, I mean kwenye kona za ulingo, lakini Asmale amekuwa mjanja sana kwenye kuziona punches za Twaha.
lakini imekuwa na manufaa gani?
Ndio maana ukiangalia amekuwa akiwekwa kwenye kona kama hivi, lakini bado amekuwa mzuri kwenye kublock punches. Akiblock punch anakombatia kama hivi, anaanzisha outside boxing tena. So amekuwa mjanja sana.
I do have the official results with me, and without any further ado, here are the results of the judges decided. Judge number 1, Judge Habib Mkarafu. He scored 108 to 119. Judge number 2, Judge Pembe Ndava. He scored 112 to 116. Judge number 3, Judge Ramadhani Palasa. He scored 111 to 119.
And the winner by unanimous decision, the new WBF Intercontinental Super Middleweight Champion, make some noise from the blue corner, Asemale, the Predator, the Lion.
Angalia furaha yake, rekodi yake, pambano lake la 7 bila kupoteza, anaandika historia. Lakini leo amekuja kwenye ardhi ya Tanzania akibeba ubingwa wa WBF Intercontinental. Huyo hapo Aidan Mlimila.
Naam, ndani ya miaka miwili akiwa professional boxer anafanikiwa kuwa bingwa wa mabara wa moja kati ya mikanda ambayo kwenye miaka ya 90 ulikuwa na heshima kubwa sana. Roy Jones Jr. aliwahi kuwa bingwa wa dunia wa WBF, Evander Holyfield aliwahi kuwa bingwa wa dunia wa WBF. So ni belt ambayo kwa miaka ile ilikuwa na status fulani, na Asemale Velem amefanikiwa kuwa bingwa wa mabara wa mkanda huu ikiwa ni miaka miwili tu tangu amepanda ulingoni kama bondia wa ngumi za kulipwa akitokea kwenye amateur boxing au ngumi za ridhaa, bingwa mpya wa mabara kutoka Afrika Kusini.
Na toka tarehe 20 mwezi wa 5 mwaka 2021 Twaha Kiduku alikuwa hajapoteza mchezo wowote ule mpaka hii leo ambapo Asemale Velem amefanya hivyo, na yeye mwenyewe anakubali, anasema bwana, sawa sawa, nilisema sura za viongozi hata ukiangalia Twaha wenyewe inakubali. Twende kwa Ramadhan Goda kwa wakati huu.
Middleweight akipatikana katika jiji la Mwanza, akipatikana katika ulingo huu uliopo hapa Malaika Beach Resort, Asemale Velem kutoka Afrika Kusini akimshinda kwa points kwa uamuzi wa majaji wote watatu Twaha Kasim Rubaha ama Twaha Kiduku. Wapo hapa wote wawili na priority pengine nitoe kwa mshindi, the new champion for WBF Intercontinental. First of all, congratulations, Asemale.
Thank you so much.
You have done something which is perhaps against your professional boxing experience. Do you see it?
Yeah. I've got some experience, but they don't know me. I know that they don't know me. I use that as an advantage. I watch his fight. He's a good fighter. He is strong. Thank you so much. You give me a very good, beautiful fight.
6 bouts prior to this fight, very inexperienced, but you could be able to get out from your opponent traps. How could it be easy for you?
We've learned him. We see his videos via YouTube, so we've learned. We know that he's a tough opponent. So my coach, we've got a plan, so which is why. And we have an advantage just because we're tall.
Despite having 6 bouts, is that why you have made your bouts unavailable on YouTube?
Yeah. We have the video on YouTube when we take SA title, but my manager is smart. He take that video off to YouTube so that they can't learn me.
Congratulations once again.
Thank you so much.
Huyo ni Asemale Velem, bingwa mpya wa WBF Intercontinental. Amezungumza mengi sana, amezungumza namna gani ambavyo amemsoma mpinzani wake, lakini pia jinsi gani ambavyo ilivyokuwa changamoto kubwa aliyoipata kutoka kwa Twaha Kiduku. Ungwana huu ni uwana michezo ambao unaendelea hapa kwa Asemale na Twaha Kiduku baada ya pambano hili kumalizika. Twaha Kasim, zungumza na Watanzania. Imekuwa ni vigumu kiasi gani kucheza dhidi ya bondia ambaye haujaona mapambano yake, haujaona video zake na amecheza mapambano machache kulinganisha na wewe?
Nilikuwa ni changamoto kubwa sana. Lakini pia napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia nawashukuru Watanzania wote kwa kuniombea dua. Lakini mara kibao nikiwa nawafurahisha, lakini leo sio bahati yangu. Kichampioni amenizidi. Lazima nikubali. Kwa jamaa yuko vizuri, aina sina sababu ya kufanyaje, nampongeza. Na mimi nitajiuliza nimekosea wapi, na inshallah siku nyingine nitafurahisha Tanzania.
Ukiambiwa useme kitu ambacho leo hii hakikuwa kile ambacho kinakuwa siku zote kwa Twaha Kiduku, unafahamu ubora wako, unajua uzuri wako, lakini kuna kitu ambacho unakiona labda leo hakikuwa kama ambavyo kinakuwa siku zote kwa Twaha.
Yes, leo kiukweli nilikuwa siko poa sana. Niko poa kwenye ringi, lakini kiukweli siwezi kutoa sababu nyingi, lakini kiukweli jamaa yuko vizuri. Huo ndio ukweli.
Shona, huo ndio ukweli. Kikubwa zaidi na mimi nitakiwa nijue nimekosea wapi, chini na walimu wangu angalie nimepokosea, siku nyingine nipate kuwafurahisha ndugu zangu. Kwa leo I'm sorry.
Aje tena.
Inshallah, inshallah aje tena.
Shukrani sana Twaha.
Asante sana.
Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.